Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kwa majina naitwa Elizabeth. Ninapenda kutoa shukrani zangu za dhati kwanza kwa kibali hiki na neema hii ambayo Mungu ameiachilia ili siku ya leo niwe mbele zenu. Sichukuliki kawaida, naamini kabisa ni neema ya upendeleo sana. Pia ninamshukuru Baba Askofu kwa kuniamini na kunipa kibali hiki. Mama pia ninakushukuru. Wachungaji, baraza la kanisa na washirika wote, ninasema asante. Niko mbele zenu, nimepata kibali kwa ajili ya kuachilia neno, lakini pia nina fursa ambayo tutashirikishana mwishoni kidogo. Kwa hiyo kabla ya yote naomba tuombe kidogo alafu tuanze neno. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, asante kwa neema na kibali hiki. Asante tena kwa majira haya. Roho Mtakatifu, ninakualika katika kipindi hiki cha neno. Naomba ukanitumie kama chombo tu. Roho Mtakatifu, mtukuze Kristo katika kusanyiko hili. Katika jina la Yesu nimeomba na kushukuru. Amen. Basi nilitaka nishare na nyinyi, niwashirikishe ujumbe mmoja unao wenye kichwa kinachosema Mungu ananisubiri mimi. Mungu ananisubiri mimi. Nikisema Mungu ananisubiri mimi inamaanisha nini? Mungu ameshaandaa kila kitu cha wewe kufanikiwa hapa duniani. Na kila kitu alichokiandaa ameshakiweka ndani ya neno lake. Ni wewe sasa kulipitia lile neno na kujitambua wewe ni nani, alafu na kuanza kulifanyia kazi lile neno. Haleluya. Kwa hiyo Mungu anatusubiri sisi. Upande wake alishamaliza. Sijui tunaelewana hapo? Kwa hiyo ukiona vitu haviendi, jua shida sio Mungu. Shida ni wewe. Na yeye anakusubiri. Tutaanza kuangalia mpango halisi wa Mungu toka mwanzo. Tutaangalia kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 hadi 28. Naomba mtu anisaidie kusoma. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 hadi 28.
Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 hadi 28. Nasoma katika jina la Yesu. Mungu akawabarikia. 28, 26. Mungu akasema, na tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Mungu akawabarikia. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi.
Tunaona katika kitabu hicho cha Mwanzo 26 mpango original, yani mpango wa kwanza wa Mungu kwa mwanadamu na kusudi la Mungu kumuumba mwanadamu. Na kusudi kubwa lilikuwa mwanadamu aje atawale kazi ya Mungu, uumbaji wa Mungu. Yaani mwanadamu amwakilishe Mungu duniani. Mungu aendeleze uumbaji duniani kupitia mwanadamu. Ndio maana alisema mkaijaze. Kwa hiyo ilikuwa haijajaa. Mungu alitaka iendelee kujazwa kupitia wanadamu. Kwa hiyo kila mwanadamu anayekuja duniani anakuja kwa ajili ya kusudi maalum, katika kitengo maalum, kwa ajili ya kufanikisha kusudi fulani katika dunia hii.
Lakini tukisoma katika kitabu cha Mwanzo sura ya 3 pale tunaona huu mpango ndo ulianza kuharibika pale lilipotokea anguko la mwanadamu wa kwanza ambaye ndo alikuwa baba yetu Adamu. Na baada ya hilo anguko, kilichokuja kutokea sasa, tuliokusudiwa kuwa watawala tukageuka kuwa watumwa. Haleluya. Naomba unisomee pia Mhubiri sura ya 10 mstari wa 7.
Mhubiri sura ya 10 mstari wake wa 7, neno la Bwana linasema, mimi nimeona watumwa wamepanda farasi na wakuu wakienda kwa miguu juu ya nchi kama watumwa.
Mimi nimeona watumwa wakipanda farasi na wakuu wakienda kwa miguu. Unaona sasa ule mpango wa kwanza ukabadilishwa baada ya lile anguko. Tuliokusudiwa kuwa wakuu tukageuka kuwa watumwa. Tuliokusudiwa kumiliki na kutawala tukageuka kuwa watumwa. Mpango ukabadilika. Lakini kwa sababu mpango wa Mungu kwa mwanadamu siku zote ni mzuri, na Mungu anamwazia mwanadamu siku zote yaliyo mema, na yapo maandiko yanayothibitisha hilo. Naomba unisomee Maombolezo 3:33.
Maombolezo sura ya 3 mstari wa 33. Neno la Bwana linasema, maana moyo wake hapendi kuwatesa wanadamu wala kuwahuzunisha.
Mungu hapendi kumtesa mwanadamu. Sema Mungu hapendi kunitesa. Mungu hapendi kunitesa. Na tukitaka kuthibitisha haya ya kwamba Mungu hapendi kukutesa, bado akaandaa mpango mbadala. Akamleta mwanaye wa pekee Yesu Kristo. Haleluya. Ili kuyachukua yale mateso yeye, ayabebe yale mateso, usiendelee kuteseka. Haleluya. Tunaona ile kazi ya msalaba, ukisoma haraka haraka unaweza kuona ni kitu kidogo sana, lakini kwenye ulimwengu wa roho vilitokea vitu vikubwa sana. Yesu alichukua masikitiko yetu. Yesu alichukua madhaifu, magonjwa, umaskini, kila kitu, kuthibitisha ya kwamba Mungu ana mpango mzuri na mwanadamu. Na Mungu bado anataka mwanadamu afanyeje? Aendelee kuwa mtawala na mmiliki katika dunia hii. Lakini bado tunaona Mungu yule yule akamkomboa mwanadamu kupitia damu ya Yesu Kristo, akatukomboa kama wafalme na makuhani. Bado anarudia ile nafasi ya utawala ile ile ya mwanzo. Kwa hiyo tukakombolewa tena na Yesu Kristo kama wafalme na makuhani. Kwa hiyo sisi ni watu wakuu, sisi ni wafalme, sisi ni watawala, sisi sio ombaomba, sisi sio wavaa mitumba. Haleluya! Hata kama unavaa, sema navaa kwa muda tu. Unaona eh? Sisi sio waendesha gari used. Hata kama unaendesha, sema naendesha kwa muda. Hata kama unapanda daladala, sema napanda kwa muda. Lakini mimi ni mtawala. Haleluya! Kwa hiyo mpango wa Mungu, ukisoma maandiko Biblia nzima, sisi tumeumbwa kuwa watu wakuu. Pale mwanzo tumeitwa watawala. Hapa katika kitabu cha Mhubiri tunasema nimeona watu wakuu wanaenda kwa miguu. Yaani wewe machoni pa Mungu ni mtu mkuu, ni mtawala, kwa sababu huwezi kutoa usichonacho. Yeye ni mtawala, lazima atoe watawala. Haleluya. Yeye ni mkuu, lazima atoe nini? Kuu. Shetani naye hivyo hivyo alivyo, anatoa wa kwake. Yeye ni chinja chinja na anazaa chinja chinja, anazaa wauaji, anazaa waharibifu. Huwezi kutoa usicho nacho. Kwa hiyo sisi ni wakuu na bado tumekombolewa kama wafalme. Hivi ulishawahi kukaa na kutafakari ya maandiko? Hivi mfalme ni mtu kama mtu gani? Mfalme ni mtu kama rais, si ndio? Mfano hivi mfalme anapanda daladala? Mfalme anapanga? Huoni kama tumegeuzwa juu chini?
Sisi ndio tunatakiwa tupangishe, wale wasiomtaka Yesu ndio wapange. Haleluya. Kanisa ndio linatakiwa lizalishe watu wakuu katika kila eneo, katika kila idara. Yaani ile Mungu aonekane duniani kupitia sisi. Kama vile shetani anavyoonekana duniani kupitia mawakala wake. Ndio maana tunaona vitu vya kishetani vinavyoenea, si kwamba shetani anakuja yeye kama yeye, ana mawakala ambao anawatumia kuleta vitu vyake. Kwa hiyo Mungu ili aonekane duniani anatakiwa kututumia sisi ili aweze pia kudhihirisha nguvu zake, uweza wake na kila kitu chake kupitia sisi wanadamu. Haleluya. Lakini tukisoma pia katika kitabu cha, naomba msomaji unisomee Ufunuo wa Yohana sura ya 5 mstari wa 12.
Yohana sura 5
Mstari wa 12.
mstari wa 12, neno la Bwana linasema, wakasema kwa sauti kuu, astahili mwana-kondoo aliyechinjwa kuupokea uweza na utajiri na hekima na nguvu na heshima na utukufu na baraka.
Unaona, ukisoma vizuri hilo andiko kuna baraka kama 7 pale kupitia damu ya Yesu Kristo. Yesu alizipokonya toka kwa adui. Na alivyomnyang'anya yule adui, utasoma kuna heshima, kuna utukufu, kuna utajiri, kuna alimnyang'anya adui ambavyo vilikuwa vya kwetu toka mwanzo. Kwa hiyo Yesu kupitia kazi ya msalaba na kupitia damu yake akavirejesha vile vitu vyote. Na bado akatupa tena sisi ili tuweze kufanyaje, kuvitumia kutawala hapa duniani. Haleluya. Ndio maana ukisoma Luka 10 mstari wa 19, naomba tusomee Luka 10:19.
Luka 10:19. Neno la Bwana linasema, tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru.
Nimewapa amri, unganisha pia na Mathayo 16:19.
Mathayo
16:19.
16:19. Neno la Bwana linasema, nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalo lifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalo lifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni.
Unaona tunazidi kuangalia sasa Yesu baada ya kuja kufanya ile kazi kamili ya msalaba hadi kuimaliza, baada ya kumpokonya adui kila kitu, akatukabidhi sisi kila kitu. Kwa hiyo katika ulimwengu wa roho kila kitu kimekwisha. Kila kitu kimekamilika. Ile original plan, ule mpango wa Mungu tunaosoma katika kitabu cha Mwanzo 26:28 ya kuwa watawala. Katika ulimwengu wa roho tuko hivyo. Katika ulimwengu wa roho sisi tuko hivyo. Haleluya. Ni watawala, ni wafalme, lakini hakuishia tu kuturudishia tulivyovipoteza, aliturudishia na nafasi. Naomba unisomee Waefeso 2 nani mstari wa 7.
Efeso 2 mstari wa 7. Ili katika zamani zinazokuja audhihirishe wingi wa neema yake upitao kiasi kwa wema wake kwetu sisi katika Kristo Yesu.
No, kuna kitu nimechanganya. Kuna lile andiko ambalo linasema kwamba akatuketisha pamoja naye juu sana katika ulimwengu wa roho. Unaona Tunaweza tukanani tuko na
Mstari wa 6.
okay, Efeso 2:6.
Akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho Katika Kristo Yesu.
Ametuketisha katika nini? Ulimwengu wa roho. Tuko tumeketishwa juu. Kila anayemkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi, automatically katika ulimwengu wa roho anatolewa chini, anakalishwa juu. Katika nini? Ulimwengu wa roho, sio katika ulimwengu wa mwili. Sasa tunafanyeje kwenye ulimwengu wa mwili ili tuweze kukaa juu? Hapo ndo wewe unayesubiriwa. Kwenye ulimwengu wa roho umeshakalishwa juu, lakini kwenye ulimwengu wa mwili ili ukae juu ndo kuna sehemu ya wewe kufanya kazi. Haleluya.